Sasa tumesema hatutafanya kazi tena mpaka tujue pesa zetu ni nani anakula.
Imefanya nini? Punda imefanya nini? Tumesema tools zote zitafanya nini?
Huduma za matibabu katika maeneo yote ya mashinani gatuzi la Isiolo inatarajiwa kusambaratika. Hii ni baada ya wahudumu wa afya wa jamii au nyanjani, yaani CHP, kutangaza mgomo. Wakihutubia wanahabari, wahudumu hao wamedai kutolipwa na serikali ya gatuzi hili kwa muda wa miaka 2 sasa, jambo wanalosema limeumiza kwa kiwango kikubwa.
Patiwa stipend ambaye hatupatangi. Watu tunapata stipend from national, national haina shida, but ya county hatupatangi mpaka saizi zimefika ni 2 years. Wakati tunaua tunapata kama last year tulifanya press ndio tukiwekwa pesa ya miezi 6 from kutoka hapa tujaipata pesa zingine. Na tukihesabu ile arrears ambaye tuko na county imetuwekea from 2023, 2024, 2025. Ajaitu, ni pesa ya miaka 2 kulingana na ile arrears ambayo tunadai Isiolo County. Kwa hivyo sisi kama CHP wa Isiolo County, Sub County na Isiolo County wanalia, wanahitaji CHP wa Isiolo County, Sub County na Isiolo County wanalia, wanahitaji stipend zao. Tumekuwa tumeenda kwa maofisi za health, tumeona wakubwa wote kutoka chief officer, tumeketi na sisi, tumeketi na accountant mpaka wote madirector wa health, na tunapromisiwa tu mambo ya uongo peke yake. Na sisi mali tumefika, tumeona hii uongo imekuwa too much katika Isiolo County, na ndio tumesema tumechoka. Tumechoka kwa sababu sisi si watoto wa kudanganywa. Kila tukienda kuwatafuta tunaambiwa ni Friday, Friday tunawekewa pesa. Hii mambo ya Friday, Friday, kila wakati ni Friday, kila wakati ni Friday, kila wakati ni next month. Sisi tumechoka na tumesema mpaka mahali tumefika sasa, tumesema hatufanyi kazi tena. Kwa maana tumeona hii kaunti ya Isiolo imekuwa ya kutunyanyaza. Hakuna wakati hatulalamiki.
Tutafanya kazi tena maana pesa zetu ziko kwa budget. Tunataka kujua ni nani CHP gani wanakula hiyo pesa yetu. Maana sisi tumedanganywa kila wakati, kila mwaka tunaambiwa tutalipwa pesa Ijumaa, Ijumaa. Tumekataa hiyo mambo ya Ijumaa. Sasa tumekuja hapa kutangazia president ajue kwamba Isiolo ina work outside ya outside, yani inakaa Isiolo inakaa kama waoko katika serikali ya Kenya. Kwa sababu serikali ya Kenya wamepanga kwamba national government itoe 2500 na counties 2500, lakini county ya Isiolo inamaanisha kwamba Isiolo iko kando na Kenya. Kwa sababu makaunti zingine zote za Kenya wamepata, wamelipwa, lakini kaunti ya Isiolo hakuna kitu tunapata.
Kwa sasa sisi kama Eremet tumeamua ya kwamba hatutawahi peana report tena. Taji kufanyia watu wengine kazi, wengine wafaidike, sisi tubaki. Sisi bado tuko kwa nyumba ya nyasi na wale wanapata ripoti yetu wanaendelea wanajijengea vizuri. Watoto wetu bado wanamalizia primary na watoto wao kulingana na ripoti yetu ambao wanapata wanaenda university. Kwa
Afya Aden Duale na Rais William Ruto kuingilia kati suala hilo.
Wenye wanaumia kwa upande wa health ni CHP ambao ni level 1. Level 1 ndio kuna kazi kuliko hata madaktari. Kwa maana tunaanzia from community. Tunarefer watu kwa community. Na hata tukiangalia na sisi ni mambo na siri, tukiangalia kama maternal death in Isiolo imepungua. Ni ngumu sana kusikia ati kuna maternal death in Isiolo. Kama ni magonjwa ya kuendesha hii hakuna hata Isiolo. Na ni kazi ya CHP. Kazi ya CHP ni kazi ngumu. Na hiyo kazi ya CHP hatupati stipend katika Isiolo. Na kila CHP anakuanga na nyumba 100.
Dumiwa. Na ile kazi tunafanya sio kazi kidogo, ni kazi ambaye ya kusaidia community. Na kama ni kusaidia community, unasaidia na roho moja. Sisi tunafanya kazi ya kusaidia na roho moja, sio kazi ambaye ya kubahatisha. Unaweza kujua saa 6 usiku, unaweza kujua saa 4 usiku, anytime. Kazi yetu haina time, na tunasaidia watu. Na kusema kweli, kuna watu wanaathirika pale katika kijiji. Kama sio CHPs wana identify those problems, madaktari wako kwa hospitali hawangejua, mataa wako kwa CU hawangekuwa wanajua kama sio CHP. We are the eyes of the doctors, we are the eyes of the community, na bado mpaka sasa hatujatambulika na kaunti yetu, especially this regime of this government.
Haijawahi kututambua. Tumekaa for the 2 years tukivumilia, tumekuwa na subra. Zaidi ya hapa tunasema punda amechoka. Amechoka. Na amechoka. Na tunasema tools down. Tools down. Kwa hivyo kuanzia sasa sisi hatufanyi kazi. Yep.
Gatuzi la Isiolo kwa ujumla lina wahudumu hao 769 na kila mmoja anadai serikali ya kaunti hii takriban shilingi 60,000.
Tunaomba Bwana President, wewe ndo ulikuwa umeanza hii mikakati ya CHP. Ulibadilisha jina yetu from CHV to CHP. Tunaomba Bwana Rais uweze kutushughulikia vile umeweza kutushughulikia, umetuangalia. Ya tatu ni mambo ya welfare. Welfare ya CHPs imekuwa haiangaliwi kabisa. CHP hadhaminiwi, hadhaminiwi kabisa, especially katika Isiolo County. Hatudhaminiwi, tunaonekana ni kama kitu ambaye hakuna. Na katika ile reform president alisema, ile kwa upgrade, alisema CHP atakuwa na upgrade, yani atakuwa anapatiwa kila kitu, atakuwa kitu wa maana kama vile uzunguni ma CHPs wanachukuliwa. Lakini tunaona hiyo vision yako Rais inaanza kudidimia na imeanza kudidimia. Tunaomba uingilie kati mahali popote huko unatusikia, tunaomba uingilie ndio ili uweze kukua, kwa sababu CHP ni mtu wa maana, kwa sababu is a primary facility healthcare, ako katika universal healthcare, universal health coverage. Na saa hii hakuna mtu anatambua. Bila sisi hakuna report ambayo itaenea. Ni nani ako karibu na facility? Ni CHP. Ni nani ako karibu na community? Ni CHP. Ni nani ana report any case ya emergency? Ni CHP. Ni nani ambaye leo atajua malnourished children wako wapi?
Tunaomba tukianza na president wetu ambaye tunampenda sana, aingilie kati kwa hiyo mambo na stipend ya Isiolo. Plus na Duale ambaye tunajua ndio anasimamia mambo na health Kenya mzima, pia haingilie. Na tunaomba kama itawezekana, kwa maana tumeona kuna kaunti nyingi hazilipi. Sisi tunaomba kama hii mambo na stipend kama inaweza rudishwa national, kama national itulipa sisi zote. Kwa sababu tunaona pesa national tunapata, lakini Isiolo hatupati. Kwa hivyo tungeomba, sisi tunaomba president wetu asikie kilio. Tunaomba hata waziri wetu Duale asikie kilio chetu. Yes. Hii pesa, hii account pia irudi national. Kama kwa hivyo, kwa maana national pesa zao hazitolewi.
Duale, tunaona umefanya kazi nzuri, unaanza kuleta reformist katika sekta ya health. Pia tunaomba uingilie kati ya Isiolo County kuweza kufanya hii reform, kwa sababu wana Isiolo wameumia saa hizi.
Zinakuja. Kama tulifanya juzi vibaya kuchagua government hii ya Isiolo, tutarekebisha na kura zetu. Tutarekebisha tena, tutachagua governor ambaye anatujali.
Governor, kumbuka, sisi tuko na 100 households. 100 times 5 kuras, hautawahi pata. Times 769 CHP. Calculate hizo kura.
Nikiripotia Kamachu TV, nitaripota 001 Wachombi Kamachu.